Mtakatifu amemkabidhi askofu mteule barua ya uteuzi toka kwa mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francisco. Askofu mteule pia hana budi kuionyesha barua hiyo ya uteuzi wake kwa Mwadhama Kardinali, maaskofu wakuu, maaskofu
na mapadre na maabate na wote tuliopo hapa. Sasa ataionyesha rasmi.
Lakini pia ataionyesha kwa namna ya pekee kwa mapadre wa jimbo jipya la Mafinga. Hii ni kwa mujibu wa sheria kanuni ya kanisa 382. Hapa tujifunze kwamba kumbe uaskofu watu wanajitangaziwa wanateuliwa na Baba Mtakatifu, kuna hati maalum. Mapadre wa jimbo la Mafinga, angalieni vizuri. Na mwisho sasa, baada ya kuwa imeonyesha ameonyesha uthibitisho juu ya uhalali wa barua ya uteuzi, anaomba sasa padre wa jimbo jipya la Mafinga, padre ambaye ni wa umri mkubwa zaidi wa upadre kuliko mapadre wote wa jimbo la Mafinga, ambaye ni Monsignore Prelato Julian Kangalawe, aweze pia kuthibitisha kwa kuisoma, iangalie vizuri kwa mujibu wa sheria kanuni za kanisa namba 383. Baba Monsignore Prelato anahitaji mwanga wa kutosha aweze kuiona vizuri.
Mapadre na Wakristo wote mliopo, nimeiona hati hii iliyotoka kwa Papa kumteua baba yetu kuwa askofu wa jimbo. Kwa hiyo nawathibitishia kwamba ni hati halali inayokubalika katika kanisa.
Tuitikie tumshukuru Mungu. Basi palipo na wazee haliharibiki neno. Mzee wetu Monsignore amethibitisha hiyo hatua ya kwanza ya uundaji wa jimbo na kumtambulisha askofu. Inaishia hapo. Tunaingia hatua ya pili, ambapo sasa kabla tujaingia hatua nyingine, kuna kukabidhiwa hizo hati zimegongwa muhuri. Askofu mteule atakabidhiwa hati kwa sababu sasa anao uhalali wa kutunza hizo hati kutokana na uteuzi. Balozi wa Baba Mtakatifu atamkabidhi rasmi. Makofi na vigelegele. Basi Padre Mzena atazihifadhi. Tunaingia sehemu ya pili kwamba askofu mteule kabisha jimbo limeundwa, kanisa tumeliona, sasa anatakiwa akabidhiwe kanisa la kiaskofu katedrali.
Mteule kwanza ataukata utepe kwamba kanisa hili leo litaanza kutumika rasmi kuwa ndio kanisa kuu la kiaskofu, na atakabidhiwa kwanza ufunguo, ndio atakata utepe, na akikabidhiwa atatuonesha wote huo ufunguo. Tuombe basi makabidhiano ya ufunguo. Baba paroko anahusika, tunaomba hapa aje mbele. Huo ndio ufunguo. Baada ya kukabidhiwa ufunguo atakata utepe. Makofi na vigelegele. Atafungua sasa kanisa kuu la